Mume wangu.
Naam mke wangu.
Sasa mbona uondoka bila kuniachia chochote na wajua kabisa baba mwenye nyumba alisema leo anakuja kuchukua pesa yake ya nyumba.
Pole mke wangu, si wajua sitofahamu nyingi zimejaa kwenye ubongo. Afu kwanza unajua mimi sipendi tabia yako.
Sasa nifanyeje?
Katika mwezi huu wafunga watu watoka nje na kichwa wazi, afu wanaanza kuniambia sijui mambo ya pesa za mwenye nyumba, sijui bima ya nini.
Sasa kama uondoka bila kuniachia pesa, nataka akija hapa mimi nifanyeje? Nitamwambia nini mimi?
Elewa katika hii hali ngumu tunapitia. Naomba tu niruhusu niende nikachanje kuni angalau nikipata chochote kule nikuletee. Ama pengine kama una akiba yako, wewe mpe, mimi nitakurudishia hela yako.
Sina akiba yoyote.
Sasa tutafanyaje mke wangu katika hali hii ngumu ambayo tunapitia? Wewe mwenyewe sijui uliweza lini kusongwa, hela sina, viatu ndio hivi unavyoniona mimi mumeo sasa hivi. Mimi shababe mzima naenda kuchanja kuni. Sababu ya maisha yetu tunayopitia haya. Tutafanyaje sasa? Itabidi basi uangalie utapangaje pangaje. Unajua siku zote wanaume ndio wanaume. Ukija pale kidogo, dakika kidogo pale, lakini si kwamba eti ufanye sana kabisa kuchukua mke wangu. Unajua mimi na moyo mdogo. Mimi na wivu mwenzako ujue. Cheupe changu yani akuchukue rahisi rahisi yule mpangaji yule boya tu yule. Wewe akija wewe ongea naye tu vizuri. Muelewane. Mimi naamini kwamba huko ninakokwenda huko mambo yatakuwa sawa.
Haya.
Sawa, nakupenda mke wangu.
Sawa basi.
Usitoke nje ovyo ovyo basi. Bye.
Kaka, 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 kaka. Hebu toka nje huku. Ehe, nakuuliza huo mjinga mwanzako yuko wapi?
Ashaondoka.
Ashaondoka na pesa yangu.
Hajaniachia chochote lakini amesema anaenda kwenye anaenda na hapa kabla na
Yakaa nyinyi mmenizoea sana nyinyi.
Hapana, hapana.
Sasa fanya hivi, akija huo mjinga mwanzako mwambie Radio Kaya amekuwa hapa, sawa? Na taarifa ya habari ameifikisha, uifikishe kwake, umwambie mwenye nyumba, mwenye nyumba. Na ndo nakwambia sasa, mwenye nyumba amesemaje? Wataka kodi yake. Umesikia? Nakwambia sasa, hiyo taarifa ya habari uifikishe kwake.
Sawa.
Radio Kaya amekuwa hapa, sawa?
Sawa.
Na nikirudi tena hapa kama hamuna pesa kaka bana, na kavunja na nikavunja na pajenga ghorofa hapa. Nimetoa mambo yenu bana.
Kwa nini unanifuatilia fuatilia? Kwa nini unanifuatilia fuatilia? Unaonekana mjeuri eh? Unaonekana mjeuri.
Mkoi. Vipi bwana, mbona kaakaa hapo unawaza nini? Ama kuna kademu kana kusumbua?
Hamna cha demu mjomba, hali ya maisha tu.
Sasa maisha gani bwana, hapo nyumbani utoe hata kapo kalume unakula bure. Alafu maisha kitu gani bwana? Sasa mimi Mkoi bana, nataka nikuonyeshe njia.
Njia gani hiyo mjomba?
Mimi nakuonyesha njia, wache kulalamika lalamika, sijui maisha, sijui nini. Ajua mimi mjombako nina manyumba ya kupangisha Mtomondoni, Mikanjuni, Timbe Timbe, kote huko napata maokoto kila mwisho wa mwezi.
Elewa.
Sasa fanya hivi bana, kuna kile chungu kiko pale chini ya mvungu. Kile chungu nilipewa na nyanyako, kile chungu. Nyanyangu mimi. Sasa kile chungu ndo urithi wako. Kitakusaidia utapata maokoto, unarithi mikoba.
Hebu kwanza mjomba, mimi niko hapa nimetulia mjomba, mbona sasa wanikosesha heshima hivyo? Nilikuwa nadhani utaniambia maneno ya msingi hapa, tena waniambia mambo ya kichawi chawi. Mimi wapi na uchawi mimi?
Kichawi kitu gani? Kichawi kitu gani unarithi huo?
Ah, mjomba, mimi na ushirikina mimi simo, mimi na ushirikina mjomba, hapo utania radhi.
Ah. Ana watoto wa siku hizi wajeuri sana. Yaani mtu unakula bure, alafu nakwambia mambo ya msingi, unaleta tu jeuri hapa. Alete ujeuri, lakini sasa ujue kula bure nacho kikijaa raundi hii sasa utakifukua wewe. Leta mambo ya kijinga bana.
Wewe ni nini unakimbia nini? Mbona hueleweki? Mara huku mara huku hueleweki. Eh? Mbona wakimbia? Hebu nieleze. Ni nini mbaya? Alafu uonekana wewe ni mgeni. Eh?
Samani, samani kakangu kwa kugonga.
Tuliza, tuliza. Ni nini mbaya? Nielezee, ni kitu gani kimetokea?
Mimi naomba tu niruhusu niende, maana haya ambayo nimeyaona huko ni makubwa zaidi.
Ni wapi uende wapi? Huku wewe ni mgeni, ni wapi? Watu wengi sana watakuwa na kuwinja huku.
Kaka mimi haina haja unikoshe mate, acha nikwambie.
Hey. Hey.
Mimi huko nakutana na jinamizi, sijui ni msukule ama ni mzimu.
Aha.
Mimi mtu tu ghafla ghafla nifanya kushtukia tu nimeanguka chini ghafla tayari. Mzimu ndo huo ukanitokea tayari.
Na pengine umeweza kumuona kwa sura pengine.
Kidogo sijamuona hata kwa sura, hata mtu sijamuona. Amejifunika funika kila mahali.
Aha.
Sijui kama ni mtu aina gani kifupi. Na sijui kama ataka nini kwangu.
Aha. Sasa ulikuwa unakimbia unaenda wapi?
Mimi sijui sehemu yoyote huku unaniona.
Sasa tulia kijana. Nifuate tuende kwetu nyumbani.
Mbona nicheka mzee wangu?
Ha?
Mbona nicheka?
Unajua huku ni kwenye dunia nyingine sana, hatari sana.
Usitani.
Umekuja na vitu vyote huku kwenye dunia hii? Kuna kitu chochote ulichobeba kijana kwenye dunia hii?
Sina kumbukumbu kabisa.
Hauna kumbukumbu?
Sina kumbukumbu yote kabisa kidunia.
Sawa, ukikumbuka utaniambia, kwa sababu vitu hivyo pengine huenda ikawa umeviangusha. Hivyo ndo wanaweza vitumia wakaanza kukuwinda wewe popote pale ulipo. Sawa kijana.
Mbona nitisha ndugu yangu?
Nifate kijana, hapa tena hakuna usalama wowote hapa. Nifate twende.
Kwa hiyo utanisaidia?
Twende, mimi nitakusaidia.
Sasa acha nikuamini.
Twende. Unajua kijana, hii dunia si ya watu hivi hivi. Unaona, ukiona tumemea mizizi ya kwenye kichwa sio hivi rahisi, sio? Twende kijana.
Mkuu, nimesikia wito wako
Ndio, nilikuwa ninakuita. Hiyo kazi niliyokupatia umefikia wapi?
mkuu, bado naendeleza, lakini nina imani itaifanikisha hivi karibuni.
Sawa. Lakini kuna mgeni hapo ambaye ameingia katika hii dunia yetu.
Ndiyo mkuu.
Sasa nakuomba ujitahidi sana umlete.
Sawa mkuu.
Kijana, umenipatia kibarua kigumu sana kijana. Kijana, tumefika. Hapa ndo kwenye eneo langu. Hapa hakuna mtu anaweza ingia kabisa. Hapa kumezingirwa na majeshi. Kuna majeshi ya huku. Sawa kijana, tuingie ndani.
Ah, sasa bado mimi nakungoja huku, kumbe uko huku nyuma. Oh, sasa basi kile kilagane ilikuwa ni leo. Vipi? Nipe pesa yangu.
Sasa bwanangu hajarudi, hiyo pesa ndio sijapata.
Ah, unajua sasa nyinyi naona sasa mnanichezea nyinyi.
Hapana, lakini venye hiyo pesa hatujapata pia ningekupatia pesa yako.
Sasa basi kama huna pesa itabidi ndio vile tukamalizane.
Wewe mzee vipi eh?
Ah,
Sasa mbona tunakosana heshima? Ha? Hauna taibu. Mzee mzima wewe.
Kijana, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Saidi.
Saidi. Kijana, kisa chako sana ni cha kusikitisha. Na huyo mwanaume uliyomuona tayari nishamuondoa ndani.
Kwa hiyo wamjua?
Wala usitaki kujua kijana. Sawa kijana. Kwa hiyo karibu sana kijana, hapa ndo kwangu. Kuwa huru kijana, sawa. Lakini sasa kijana, kuna masharti ambayo ni uzingatie kijana.
Masharti tena? Kivipi? Na mimi nataka unisaidie nitoke angalau nijue nyumbani kwangu, niende nyumbani kwangu.
Kijana, sikiliza, katika ile hali ulioniambia na huku uliko kijana, itakugharimu sana itakugharimu sana wakati mgumu. Sawa kijana. Kwa hiyo itabidi ukae hapa ndani mpaka mambo yawe sawa kule.
Mzee wangu mimi mbona nakupinga?
Haijalishi hata kama ni miaka 100.
Mimi nakupinga mzee wangu. Kivipi bwana? Mimi nina mke nyumbani nimemwacha peke yake. Ilhali hana hata mtoto.
Sasa kijana, unanipinga mimi kivipi?
Namwachana ni mke wangu mimi. Mimi namwachana ni mke wangu, lakini mbona usionyeshe njia ya kutoka katika hii maneno nikaenda kwangu? Kivipi kiasi gani?
Huwezi kutoka.
Mbona sitoke?
Hujijui ulikuja vipi. Unawezaje kutoka?
Wewe umenitoa kule nilikotoka, nilikuwa na safari zangu mwenyewe natokomea, ukaniambia kwamba una uwezo wa kunisaidia mimi nitoke hapa nani.
Safari ulikuwa hata huna mkoba, safari gani hizo? Sasa itakubidi ubaki hapa ndani.
Mimi sipendi mashairi na ngojera mzee wangu.
La sivyo
Sipendi mashairi kabisa na ngojera mzee wangu. Mimi ninachotaka unitoe katika hii maya unipeleke angalau niende nyumbani kwangu, namtamani mke wangu mwanzo.
ndio maana nimekwambia kuwa itabidi ubaki hapa ili niangalie mambo vile nitakavyoyafanya ndio nikuwezesha kutoka katika dunia hii. Itanigharimu sana pia mimi, lakini sasa itabidi ukae hapa ndani. Haijalishi hata kama ni miaka 90, haijalishi. Jana, nisikilize.
Uongo mzee wangu, mimi nakupa siku mbili pekee yake.
Mimi nishakwambia.
Leo na kesho. Shina hela zangu.
Na ndo natoka hivyo.
Ah bwana, iweje bwana, huyu mzee ananiambia eti mimi sitoki, sijui nifanye nini bwana. Kivipi bwana, mimi namtamani mke wangu mwanzo jinsi alivyo mtamu kama juisi ya passion. Iweje sasa leo hiyo ananiambia mimi sitoki imani kama hapo. Sijui hata nimekujaje kujaje hivi. Ah, mimi siwezi, mimi chaende zangu. Kama lolote litatokea litokee. Ili hadi mimi niende zangu. Mimi hiyo haiwezekani. Mimi nina sinywa, siwezi masharti yenu kabisa. Shairi mara 10 niende zangu. Ah, jamani sasa mambo gani haya bwana? Madendo tupumue yani. Mimi mwenyewe na masisi zangu zimenizonga alafu kila ukitembea sijui nini. Mzee Radio Kaa. Radio Kaa. Kwani umekasirika mzee wangu? Pole kwa maneno yangu ya kashfa. Wajua ni shida na mawazo shughuli nzima amenijaa akilini ndio maana naongea hivi. Jamani mzee wangu siongee. Ile lako mimi nitakupa, sijasahau bado, ni shughuli tu. Na maisha jinsi yanavyonipeleka hivi sasa hivi mambo si mazuri. Naomba unielewe tu.
Mkuu, tayari kazi yako nishaifanikisha. Huyu hapa nimemleta.
Sasa huyo tutamtoa kafara
Ndiyo mkuu.
ili tuongeze nguvu zetu,
Ndiyo mkuu.
zangu na zako pia na za wengine.
Ndiyo mkuu.
Ah, mganga, ni wewe. Wewe mganga. Anataka kunitoa kafara.
Nini kijana?
Mimi nataka kunitoa kafara.
Mbona umetoa? Nimekwambia ukae nusu saa ndo utoe ile kitu.
Nakuuliza, yani wanchukulia mipimbi sana, nataka kunitoa kafara sio? Si ndio?
Umekosea masharti sasa.
Masharti gani hayo? Kama utajiri si utaki, kama utajiri si utaki.
Umekosea masharti. Umekosea masharti kijana.
Kivipi unataka mganga tafadhali. Mganga tafadhali, usinirushie takataka zako. Yaani mimi nataka kunitoa mimi kafara sio?
Toka para nini?
Nataka kunitoa kafara.
Nimekwambia kufunika hii mpaka nusu saa umetoa.
Wanifanya mimi mtoto sana, wanizunguka zunguka, si ndio?
Mtoto mimi sinakupatia masharti ama?
Yaani mimi nimwache mke wangu uniue wewe ili ukachukue mke wangu, si ndio?
Kwa hiyo umekataa masharti yangu eh.
Mimi kama utajiri sitaki.
Umekataa masharti.
Kama hali ni hii, sasa nikuulize mimi ukiniua utajiri utanisaidia nini?
Wewe unataka utajiri.
Nataka mimi nitoka shaku kivipi sasa?
Sikia kijana.
Kivipi?
Si umekauka masharti yangu eh?
Mimi siyawezi masharti yako. Na nimesema siyawezi.
Angalia na venye umejua siri zetu. Si umejua siri zetu. Ondoka uende. Na hautamaliza hata siku mbili. Hata hii hakutwi, utakufa tu.
Ah, usinitishe, usinitishe.
Utakufa hiyo.
Usinitishe, ndio nitoe kafara.
Utakufa.
Ndio nitoe kafara nakuuliza.
Toka hapa uende.
Ndio nitishe.
Toka uende.
Wewe utu wewe.
Wewe.
Kwenda huko na mganga